Baada ya Mzambia Clatous Chama na kiungo mkabaji mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma kujiunga na kikosi cha timu hiyo kilichoweka kambi Uturuki, uongozi wa Simba umesema ari na morali ya kikosi imeongezeka zaidi. Nyota hao waliondoka nchini jana Ijumaa na tayari wameshawasili Uturuki kuungana na wachezaji wenzao katika mazoezi yanayoongozwa na kocha mkuu Robertinho kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ngao ya Jamii na Kombe la Shirikisho na pamoja na mashindano ya kimataifa ya Super League na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema Chama na Ngoma watakuwa katika sehemu ya mazoezi yanayoendelea kufanyika hivi sasa, huku basi akiongeza kuwa wachezaji wa Simba wanamalizia programu ya mazoezi mepesi na sehemu ya pili ya mazoezi magumu inayotarajiwa kuanza juma lijalo pamoja na kucheza michezo ya kirafiki. Ahmed Ally anasema kuwa wachezaji wote watakuwepo kambini kuanzia leo Ijumaa ili kuendelea na mazoezi kulingana na programu ya Robertinho, na kila kitu kitakwenda vizuri na maandalizi ya mechi za kirafiki yako katika hatua za mwisho. Mwalimu anataka kuona uwiano wa wachezaji wake wote. Lini tutacheza mechi ya kirafiki? Ni bado sijapata taarifa rasmi, lakini natambua Robertinho anahitaji kupata mechi tatu kabla kikosi chake hakijarejea nyumbani. Nina imani hivi kwamba tutapata ratiba ya mechi zetu za kirafiki muda si mrefu, anasema Ahmed Ally. Msemaji huyo ameongeza kuwa msimu ujao Simba Sports Club haitakuwa na masihara kwa sababu wamefanya usajili mzuri pamoja na kutayarisha jezi ambazo zina hadhi ya kuvaliwa na timu kubwa kama yao. Anasema kuwa wachezaji wote ambao wamewasajili watatambulishwa na tayari wako kambini. Ngoma na Chama tayari wameungana na timu na kuendelea na majukumu ya kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Simba Sports Club inatambulisha kikosi chake kipya katika siku ya tamasha la Simba Day litakalofanyika Agosti 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika kuanza msimu mpya, wekundu wao watakutana na Singida Fountain Gate katika mechi ya hatua ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, wakati fainali za michuano hiyo itachezwa Agosti 13 mwaka huu kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga.